Nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaswa hapa, na hivi ndivyo mashabiki wa soka wakiwa wanaingia muda huu kuelekea katika uwanja kwenda kushuhudia mtanange huu wa Taifa Stars dhidi ya Morocco, mchezo wa hatua ya robo fainali. Na hiki kinachofanyika hapa ni sanaa. Sanaa ziko aina nyingi, kuna sanaa ya kuigiza, sanaa ya kuimba, kuna sanaa ya kuchora, na hapa tunaona mashabiki wakiwa wanachora bendera ya Tanzania kwa maana ya taifa, na hii yote ni kuashiria kwamba wako pamoja na Taifa Stars na wanaiunga mkono kuelekea kwenye mchezo huu muhimu, na pengine ni mchezo ambao kwa namna yoyote ile shoka lazima liukate mbuyu ili mambo yaende na Stars kusonga mbele hatua inayofuata. Na hiki ndicho kinachoonekana nje ya uwanja, na hizi ni hamasa tu za mashabiki wa soka ambao wenyewe wameonyesha kuiunga mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea kwenye mchezo huu muhimu, mchezo mkubwa kwelikweli. Na tunaona ni kama vidole hivi vitano, lakini vikiwa na bendera, rangi ya bendera ya taifa, na chini hapo kukiandikwa TFF kwa maana Tanzania Football Federation, na rangi ya bendera za Tanzania zinajulikana. Bendera za Tanzania rangi zake zinajulikana, na hapo ndivyo unavyoweza kuona kuna blue hapo, kuna njano hapo, kuna kijani, kuna nyeusi, na hivi ndivyo nje ya uwanja mambo yanavyokwenda kuelekea kwenye mchezo huu, na pengine naweza tukashuhudia hapo, lakini natamani kama niulize swali hivi kwa kaka hapa. Chukua mic. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh brother.
Uko poa kaka?
Kama kawaida kaka.
Bila shaka wewe ni shabiki kindakindaki wa Stars, ndio maana umechora hapo.
Ya, hiyo ni uhakika brother, kutoka sio watoto mama Kizimkazi.
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima tumuunge mama yetu na taifa letu tuunge mkono. Kuna mastaa wetu kibao wakiwemo ndani wanakipiga katika timu kama gemu ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi lazima tuwe nao pamoja na tutakuwa sote hadi mwisho wa mchezo.
Au sio? Na pengine matokeo tunaamini yatakuwaje leo?
Ndio. Matokeo ya leo kwa leo Taifa Stars kama unavyojua nusu ya kwetu inatuhusu. Moja kwa moja lazima tuondoke nusu.
Lazima tuondoke.
Lazima tuondoke nao, tunasepa nao nusu.
Ushindi kama goli ngapi hivi pengine?
Kwa mimi hapa kutokana nivyo na face yangu, bodi yangu nilivyoichora face yangu lazima yaende hivyo hivyo, yani kama nilivyochora mkono na matokeo ndo atakuwa hivyo hivyo, mkono tunatandika 5.
Unavyoiona bwana, Wakenya wameona, lakini vurugu zao mitandaoni au umezisikia?
Vurugu za Kenya nimeziangalia na nimezisikia. Figisu figisu zao na fujo fujo zao wanatuletea sisi watoto wa mama Kizimkazi, lakini hatuwezi. Itabaki kuwa hivyo tu.
Hebu wape salamu kwanza, wape salamu.
Salamu tunaanza na huu ndo nani si Mwarabu tunaanza na Morocco naye akae mkawa kula.
Morocco. Ndio.
Kwa sisi tunamwombea apite, lakini tutachomfanya tutapokutana naye huko nusu atakijua mwenyewe.
Bwana,
Ataenda kuhadisia kwao.
Au sio?
Yeah.
Pale mbele kuna striker letu pale Mzize.
Ndio.
Mwambiaje hilo?
Kwa Mzize kama Mzize memwe simpinki. Naye mwenyewe Mzize anatupeleka kwenye matumaini wa Tanzania, watoto wa mama Kizimkazi. Ndio maana hadi leo tunakuja kumwangalia.
Ndio.
Striker force wetu. Clement Mzize.
Kati kuna Kagoma pale.
Yani huo ndio usiseme, yani Kagoma kama jina lake anakwenda kama aendi, yani anakwenda kama Kagoma lakini anakwenda kama aendi, anaenda kama arudi nyuma. Yani usiseme, yani kwa siku kama leo.
Au bwana, huko kuna Shomari Kapombe, kule kuna Mohamed Hussein Tshabalala, vipi jela?
We. Yani Baba Esther ndio usiseme brother. Show me the way.
Ndio.
Baba Esther. Simpinki.
Au sio kaka?
Simpinki Baba Esther.
Bwana, shukrani. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi nakwenda kama Ernest brother, unajua?
Shukrani kaka.